Habari mwananchi, popote pale ulipo, kwanza nianze kukusalimia wewe kwa jina la Jamhuri. Ikiwa sisi hapa tupo kukuhakikishia kwamba unapata habari ambazo zimeweza kufanyiwa uchunguzi kwa kina, na kisha ukishatazama habari hii hapa usisahau kukomenti na kusema kwamba kazi iendelee. Ndio kauli ya mwanamama ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anaendelea kupiga kazi kama kawaida na vitu vingi ameendelea kutekeleza na amefanya vitu vikubwa na changamoto nyingi anaendelea kuzitatua kutokana na vile ambavyo ufanisi wake wa kazi amekuwa akiufanya katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mpaka sasa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakisikitishwa sana na zile tabia ambazo watu wengi wamekuwa wakimsapoti sana Tundu Lissu kutoka maeneo yale kule ya Ubelgiji. Tunajua mpaka sasa hivi Tundu Lissu yuko huko, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye ameendelea kumuunga mkono, bali watu wengi wameamua kumpuuza na kumuona kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifata nyayo za mabeberu. Na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimshusha hadhi kubwa sana Tundu Lissu, na watu wakimuona ni mmoja kati ya watu ambao hawafai katika nchi hii hapa, na watu wengi wakiegemea katika kumsapoti rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa hivi ni Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Tundu Lissu kupitia katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti kutokana na zile fikra ambazo zipo, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tundu Lissu si kiongozi ambaye amekuwa akifaa, kwa sababu hata akapewa hii nchi basi angeweza kuipeleka moja kwa moja kwa mabeberu na wangeweza kutunyonya na tungeweza kurudi katika zile zama za utumwa. Na kitu hiko hapo ni kitu ambacho hawajaona viongozi ambao wapo sasa hivi kama Rais Samia Suluhu, bali wananchi wenyewe wameona kabisa sehemu ambayo anaelekea Tundu Lissu ni sehemu ambayo yeye kama yeye basi isingeweza kutufikisha sehemu yoyote, bali ingeweza kutuletea maumivu makubwa sana. Wananchi wamekuwa wakimwomba sana Tundu Lissu aweze kupunguza munkari, lakini pia aweze kushirikiana na viongozi wa Tanzania ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu, lakini pia tuweze kujiweza na uchumi uweze kupanda kutokana na mchango wake mkubwa sana katika nchi yetu.